Ndugu mwenyekiti, na mimi niungane na waliotangulia kwanza kukushukuru na kukupongeza sana kwa hotuba uliyotoa jana katika kumbukizi ya miaka 23 ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini katika kilele cha mbio za Mwenge, hasa ulipoweka msisitizo na kuweka mkazo katika maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 116, ulipozungumza kwa hisia na msisitizo mkali juu ya adui rushwa, lakini juu ya adui ubadhirifu na ufisadi ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana kwa msisitizo huo, na nikuahidi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo uliyoyatoa tumeyachukua na sisi tutayashusha kwa ngazi zote, kuanzia ngazi za taifa, mikoa hadi matawi, ili kuhakikisha kwamba wanapokwenda kukagua miradi ya maendeleo wanapaisha sauti zao, ili kusudi tuende bega kwa bega, na sio ule mpango tuliozoea, songa mbele niko nyuma. Hapana, kukaliana nyuma sasa basi, tunataka twende bega kwa bega, bega kwa. Mheshimiwa Rais, kumbe fedha za maendeleo zikisimamiwa vizuri, tija yake na faida yake ni kubwa sana kwa Watanzania. Leo sisi tulioandamana na wewe tumekuwa mashuhuda. Mheshimiwa Rais leo amekwenda kutembelea na kukagua hospitali ile ya kanda. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme jambo moja. Hospitali ile ya kanda itatoa matibabu ya moyo na magonjwa mengine sugu katika mkoa huu wa Geita, lakini na mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Sasa ukiangalia namna hospitali ile ilivyopangwa, unaona namna gani ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ina maono ya kuhuisha maisha ya Watanzania. Sasa magonjwa sugu yote yatatibiwa katika hospitali zetu kubwa zilizoko katika kanda hii ya Ziwa. Niseme jambo moja, Rais Samia umekuwa ni pumzi mpya kwa maendeleo ya Watanzania. Hongera sana na Mungu akubariki sana.